Haleluya, haleluya. Mimi namshukuru sana Mungu kwa wokovu ulivyonipatia faida na kuonekana mtu wa maana katika jamii na katika maeneo mengi ambayo wananifahamu. Na pia nimegeuka ambaye mtu nilikuwa kibaka, nilikuwa sifai kwa lolote, kwa chochote. Nilikuwa ni mwizi, jeuri, mwenye kiburi, jambazi, teja. Niliharibika sana sana kwenye maisha yangu. Lakini Yesu na wokovu huu umenibadilisha kabisa tabia, mwenendo, uwizi, uhuni, sio muhuni tena, mambo machafu machafu, kutukana tukana watu. Hivyo nilikuwa naenda magerezani kwa sababu ya uwizi, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yalikuwa hayafai kwenye jamii. Kutumia dawa za kulevya ni kesi serikalini, ni mambo ambayo hayatakiwi katika jamii kutumia vitu kama hivyo. Lakini mimi nilikuwa natumia na nilikuwa naingia na shida mara nyingi sana, naingia kwenye shida ya kwenda kukaa magereza, kumtesa mama yangu, kutesa ndugu zangu, kuwatesa watu ambao nawaibia, wengine nawachomolea fedha, wengine nafanya mambo ya hovyo kweli kweli. Lakini Mungu bado aliniona na alinitazama na akanigeuza kuwa mtu mwema, kuwa mtu ambaye na uwezo wa kumuonea huruma mtu mwingine ambaye nilikuwa sina huruma. Kwa wokovu umenitoa kwa staili hiyo. Sasa mimi siabudu kwa sababu mtu amesema niabudu. Naabudu kwa sababu nimetolewa kwenye shina hilo, nimetolewa kwenye matope ambaye nilikuwa marehemu mtarajiwa. Nilikwisha, niliharibika. Hizi nywele zilinyonyoka, hizi nywele hazikuwepo hizi. Kilibaki kichwa tu, shingo hii haikuwa hivi. Hizi ngozi hizi zilikuwa kama ngozi ya maiti. Lakini Yesu amenibadili, amenisafisha, ameniosha, amenibadili ufahamu, amenibadilisha ngozi yangu, amesafisha akili yangu kabisa. Nimejiona ni mtu katika dunia hii. Yote hiyo ni kanisa lililosababisha. Hivyo ninasema mtu yoyote, nasimama kinyume na mtu yoyote ambaye hatanizuia mimi kuabudu kwa namna ninavyoabudu. Yaani yoyote, awe wa aina yoyote, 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 awe ni mkuu kivyovyote, aheri anipeleke gerezani. Kama nilipelekwa gerezani kwa sababu ya uwizi, kwa sababu ya kutumia dawa za kulevya, basi kwa ajili ya Kristo niko radhi kwa kupelekwa gerezani kwa sababu ya namna ninavyoabudu. Kwa sababu hatuabudu kwa sababu mtu fulani anataka uabudu hivi, bali tunaabudu kwa kuitazama faida ambayo imenisababisha niwe hivi nilivyo leo. Hiyo ndio inayonisababisha niendelee kuabudu. Hivyo kuabudu kwangu, ukifanya nitoke, niache kuabudu hivi ni sawa na kumtoa samaki kwenye maji na kumweka nchi kavu. Mimi sitakuwa salama, sitakuwa salama. Kwa sababu nilikuwa nikikosa madawa kulevya natoa machozi, machozi, tumbo linaniuma, mwili wangu unaniuma, nikilala naumwa, sitakuja kusahau haya mateso, sitakuja kusahau. Lakini Mungu na Yesu Kristo na watu wake aliowatuma ndio walio sababu ya hivi mimi kuwa leo hivi. Watu ambao ni kanisa, kanisa la Mungu, kanisa sio la wapiga ramli, sio la waganga wa kienyeji, sio la kugawa mafuta, kwa sababu kote walishindwa. Nimeenda kwenye Mesadoni imeshindikana. Nimeenda Central, nimeshaingia mara kadha wa kadha, lakini tabia yangu haikuweza kubadilika, sikuweza kusafishika ufahamu. Lakini kanisa na watu wake wamenielekeza namna ya kuishi, wamenielekeza namna ya kuwa mwema, mtu ambaye nilikuwa mharibifu, nilikuwa sifai kwa jamii. Yaani wamenielekeza kwamba maisha unafanya hiki kitatokea hiki. Fanya kazi kawaida ili upate faida, Mungu atakusaidia. Lakini hapo nyuma nilikuwa nawaza uizi tu, nilikuwa nawaza kumharibia mtu tu. Mpaka kuna kipindi tulimchomolea mtu hela kwenye taiti ndani, ndani kwenye taiti. Nakumbuka hiyo tumepelekwa pale Central mpaka maaskari wakasema, vijana wako wapi hao? Ndio hao. Yaani nyie kama kushindikana mmeshindikana. Yaani tulikuwa na tabia mbovu kabisa. Mbovu hazifai. Hazifai, ni tabia chafu. Yaani hata nikielezea hapa, zingine hazifai hata kuelezea. Tumezulumu watu wangapi? Tumewaharibia watu maisha wangapi? Tumewafundisha madawa kulevya vijana wangapi? Lakini yote hayo serikali haitazami. Mimi naabudu, mimi kuabudu siwezi kuacha. Aheri mnipeleke gerezani, aheri mnipeleke kituoni, aheri mnipige, kwa sababu mimi nahisi wewe ukiniambia nirudi kutumia dawa za kulevya unipendi au niwazii mema, kwa Sababu dawa za kulevya zilinipelekea maji yakauke mwilini mote humu mliisha, kilibaki kichwa tu. Hizi nywele hizi leo zimeota hizi kwa sababu ya kuabudu. Hivyo niko razi na chochote kile, ila kuabudu siwezi kuacha, siwezi. Imegeuka chakula, kuabudu kumegeuka kuwa chakula, kumegeuka tulizo la moyo, kumegeuka amani na furaha, kumegeuka yani nimuonee na huruma mtu mwingine. Mimi nasema nitasimamia sana haya, nitasimamia sana haya kama watu walivyoishi baba zetu waliotutangulia kwenye imani ambao wapo kwenye Biblia. Kwa mfano ukisoma Warumi 11, Waibrania sura ya 11 kuanzia mstari wa 35, maandiko anasema wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Yaani mtu aseme eti basi tunawaonea huruma ila acheni kuabudu, hatutawapiga ila acheni kuabudu, napo haiwezekani. Kuabudu kwangu kumegeuka kuwa maisha, kumegeuka kuwa ndo akili, kumegeuka kuwa ndo niishi kwa hekima, kumenigeuza kwamba niishi vizuri, niwe mwema. Kuabudu ndo kumeniingizia hiyo namna. Kwa hiyo niko radhi na chochote, sababu hata baba zetu waliteswa. Wengine, maandiko yanaendelea kusema hapa mstari wa 36, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Yaani aheri nitiwe gerezani kwa sababu ya kuabudu, lakini hapo nyuma nilitiwa gerezani kwa sababu ya kuwaibia watu, kwa sababu ya kuwatusi watu, kwa sababu ya kutumia zile dawa za kulevya. Central wanajua, maeneo ya Sidom wanajua, maeneo yote hapa Mbeya ambayo ni vichochoroni chochoroni wananijua kwamba nilikuweje, nilikuwa marehemu mtarajiwa. Hivyo yoyote atakayejitokeza anizuie mimi kuabudu, huyo nasema mimi haiwezekani. Aheri sitapambana naye, sitagombana naye, yani yeye akitaka nijeruhi yeye, lakini mimi nitamwambia nipeleke unakonipeleka, lakini kuabudu siwezi kuacha, sababu mimi nilikuwa ni marehemu, ila kanisa limeniepushia mauti, limegeuza mifupa kuwa jeshi katika Kristo. Hapa nawaza na mimi niwasaidie wangapi waache kutumia dawa za kulevya, wangapi waache kufanya uovu, wageuke kuwa wema kama nilivyokuwa mwema. Hicho ndo ninachokifikiri kwamba serikali yenyewe tumeipunguzia kazi ya kuwatafuta wahalifu kama sisi ambao tulikuwa ni wahuni, tunashinda vichochoroni, tunashinda mafiati humo stendi kuu kule juu kule kwa mateja, tumeshinda sana, ambako mimi ndo niko nikikosa madawa hapa naenda kununua kule Uyole, wapi, mazingira mengi ya vichochoro chochoro ambayo leo hii hata wao wakiniona wanashangaa kwamba imewezekanaje mtu huyu kuwa hivi, wakati tulitarajia huyu alishazikwa siku nyingi. Wamama wanaonijua walioniona walianza kulia kwamba jamani, muogopeni Mungu, Mungu yupo. Hivyo hata mtu ambaye atakuwa wa kwanza kuja kunizuia mimi kuabudu, Mungu yupo na Mungu anaona. Labda hao wanaouza mafuta sio kanisa lililonijenga na kunisaidia hivi niache kuabudu kwa namna aliyoileta Yesu niabudu hivyo. Hapana, nakataa mchana kweupe, siwezi kuacha, siwezi kuacha. Amen.